Heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Salama, uko vizuri?
Niko poa.
Unajisikiaje kuwa moja ya sehemu ambayo umekuja kuangalia mkutano mkuu wa Young Africans kwa mwaka 2025?
Da, unajisikia furaha kwa sababu ni jambo kubwa, mkutano wa kikatiba, na mimi nimepata bahati ya kualikwa, kwa hiyo nimeitikia wito.
So far ushirikiano ambao Young Africans kama klabu wanapata na kwa wanachama wake, unadhani ni hatua kubwa kiasi gani kwa upande wa klabu?
Ni hatua kubwa sana kwa maana ya kwanza, lazima tukubali kwamba wamefanya transformation kubwa kwenye namna wanavyoiendesha klabu yao, hasa kuendana na nyakati tulizokuwa nazo, na wamejitahidi sana kuimodernize kwa maana ya kuiendesha kisasa kwenye maeneo yote ambayo dunia sasa inahitaji. Kwa namna wanavyofanya vitu vyao imewasaidia kurecruit wanachama wapya, wanawafuata on ground, wanafanya activations nyingi, wametengeneza standard nzuri sana ya klabu yao, kuaminika kwa wadau. Sponsors tumeona wanao wengi, partners, na ni kwa sababu ya namna ambavyo wanaendesha mambo yao, sio tu matokeo ya uwanjani. Watu wengi sana huwa wanafocus sana na matokeo ya uwanjani. Sawa, sasa hivi wamefanikiwa kudominate soka la Tanzania, wamefanya vizuri, lakini mimi naangalia zaidi mafanikio ya nje ya uwanja. Kwangu mimi ndo naona ndo muhimu sana, kwa sababu ndo anafanya na kujenga misingi ya kuleta matokeo ya uwanjani. Kwa hiyo kwenye upande wa kibiashara, upande wa kimasoko, upande wa media wametengeneza misingi mizuri sana kiasi kwamba imekuwa kwenye top, yani Yanga kama club, kama brand imekuwa kwenye top of the mind ya watu wengi na ambayo imeisaidia kuipenyeza kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wamefanikiwa. Hata ukiangalia maandalizi ya mkutano ni tofauti. Mimi nakumbuka mara ya mwisho nimehudhuria mkutano mkuu wa Yanga, nilikuja nikiwa kama mwandishi, nilikuwa nimepewa jukumu la kuja kukava huo mkutano ambao ulifanyika pale Police Officers Mess. Ukilinganisha mkutano wa Police Officers Mess na mkutano wa Superdome ni mbingu na ardhi. Ni tofauti, Ipo kubwa, na ambacho naweza nikakumbuka kinafanana ni nakumbuka wakati ule aliyekuwa kiongozi mkuu wa Yanga, mwenyekiti Yusuf Manji alikuja na michoro ya kutengeneza uwanja, kwa akaja na presentation kubwa.
Tofauti ipo kubwa sana.
Nafikiri ndio ilikuwa story kubwa wakati huo. Na leo hii Yanga hii naamini leo ingia kwenye mkutano, inawezekana na wao pia wakawa na presentation ya mchoro wa uwanja.
Uwanja.
Kwa hiyo ambacho nimeona kimeshindikana kabisa ni Yanga kama taasisi toka vizazi na vizazi kushindwa kuwa na hiyo infrastructure ya uwanja, lakini kwenye maeneo mengine naona wamejidhatiti. Kwa hiyo huenda pia ili la uwanja na lenyewe likapatiwa ufumbuzi kwa siku za mbeleni, kwa sababu ni kiuhalisia hauwezi ukaijenga nyumba vup, si ndio?
Sahihi.
Unaijenga kwa hatua. Kwa hiyo kwa haya walioyafanya nafikiri msingi kwa maana ya base wameshaiweka. Kwa hiyo sasa hivi wapo kwenye harakati ya kupandisha jengo na kwenda kufanya finishing, na kwa jinsi wanavyokwenda sioni wakishindwa kulikamilisha jengo.
Sawa, umezungumzia hapo kwenye sekta ya kiwanja ambapo hata mkutano uliopita tuliona pia hilo swala likizungumzwa, lakini yako maeneo mengi ambayo pengine yanaenda kugusiwa kwenye eneo zima la usajili kwa upande wa wachezaji. Hiyo taarifa tutakwenda kuisikia ndani, lakini Shafi, ungetugusia kidogo tu kwa upande wa sajili ambazo zimefanywa na Young Africans.
Kwanza ambacho mimi Yanga nawasifia, wamebadilisha mitazamo ya Watanzania tuliokuwa wengi, kwa sababu sisi tulikuwa tumejikita kwenye ili klabu ionekane imefanya usajili mzuri au bora ni kusajili jina ambalo ni maarufu.
Ndio.
Si umeelewa? Lakini huko wametutoa sasa hivi wamekuwa wakiijenga timu na hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji ambao walikuja kuwasajili na wakaja kuleta matokeo wakati wanawasajili, ukiacha Aziz Ki ambaye tayari alikuwa ameprove na ASEC Mimosas na zilikuwa tetesi na anazungumziwa kutaka kusajiliwa na Simba.
Ndio.
Maanake jina lake tayari ilikuwa lishakuwa kwenye akili za watu. Lakini the rest hakuna ambaye alikuwa na matarajio kwamba Pacome Zouzoua angeweza kuja kuwa top player kama alivyokuwa sasa hivi. Hakuna mtu aliyekuwa na matarajio kama Muda ambaye alikuwa Azam ameachana nao, amekaa kijiweni, anakuja Yanga, anazaliwa upya, anarudi kuwa tegemezi na anakuwa mchezaji wa kutegemewa timu ya taifa. Kwa manake wanavyofanya sajili zao wanaangalia mahitaji ya timu kwa wakati huo. Timu ina mapungufu wapi, inamhitaji mchezaji wa aina gani, anayekuja kutekeleza majukumu gani. Katika hilo wamefanikiwa kusema ukweli. Kwa hiyo na leo sitashangaa, ingawa na asilimia kubwa ya wachezaji ambao wamewasajili tunajua sio stories, ndio? Lakini kwenye misingi ile ile naamini wamesajili kwenye mazingira ya kuboresha maeneo ambayo yalihitaji kuboreshwa, na kwa maana ya wachezaji ambao wanakuja kuiongezea nguvu na kuifanya iendelee kuperform kama ambavyo imeperform msimu uliopita.
Diga, Young Africans wameonyesha umwamba msimu minne mfululizo, bila shaka wapinzani wao pia watakuwa wanaimarika. Leo ni mkutano ambao wanaenda kuona taswira ya msimu wao mpya wa 25-26. Unaamini tunaenda kuona ligi ya ushindani namna gani, lakini pia unaona Yanga kutimiza malengo yao ngao, ligi, FA pamoja na group stage ya Champions League?
No, ushindani upo kwa timu zote. Na ushindani mkubwa of course kwa Tanzania unabaki kwenye timu mbili, Simba na Yanga. Na Yanga anavyo perform anampa stress Simba. Na Simba anavyojiandaa anajiandaa kwa ajili ya kumkabili Yanga. Kwa hiyo mpinzani mkubwa wa Yanga ni Simba. Na Simba msimu uliopita hawakufanya vibaya, walifanya vizuri sana. Mimi ukiniuliza walikuwa na msimu bora kwa sababu walifanikiwa kucheza mechi za mwisho. Ukiacha kombe la FA, mechi ya ligi walicheza mechi ya mwisho wa msimu. Kwenye kombe la Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho walicheza mechi ya mwisho. Kwangu mimi ni mafanikio. Hawakufanikiwa tu kubeba taji. Kwa hiyo nawaona msimu huu kama wakianzia pale na wao kama waliona ni sehemu ya mafanikio kwa timu ambayo asilimia kubwa ilikuwa mpya, wanakuja kuwa challenge Yanga, sio? Kwa hiyo na Yanga wale wanalijua kwamba ili waweze kuwa namba moja ni lazima wawe namba moja, wawe juu ya Simba.
Juu ya Simba.
Sio hizi timu zingine. Hizi timu zingine kwa mfano kama Big Stars Singida, unaweza kuona wachezaji ambao kwenye cycle ya Yanga wanaonekana wamemaliza, hawawezi kuofa kitu cha ziada. Singida ndo anawachukua. Umeelewa? Kwa level ya Singida na level ya ligi yake ya timu anazoshindana nazo hapo kwenye uzito wake, yeye amefanikiwa, lakini simuoni akija kuwa challenge ya mabwana wawili.
Sawa sawa. Tukushukuru sana Shaffih Dauda, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana na nyie niwatakie kazi njema.